Shalom, shalom watu wa Mungu, wapendwa watazamaji wa Milangasi TV. Milangasi TV yuko live leo, tunapenda kuwa pamoja naye. Leo ni ile siku ambayo tunatamani sana kusikia kile kitu kutoka kwenye hiyo siri. Kabla ya yote, napenda kumtambulisha Milangasi kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom watu wa Mungu na wote mnaonitazama, mlioko Tanzania, mlioko Tanga, mlioko Dar es Salaam na mlioko nje ya nchi. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Apostle Jacobo Milangasi, ni mtumishi wa Mungu wa makanisa ya Mji wa Makimbilio, na nipo live leo kama ambavyo niliwaahidi kwamba nitakuwa live kwa ajili ya kuzungumza siri ambayo iko moyoni mwangu. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kukuuliza, tulingoja sana hii siri kwa muda mrefu, wakati mwingi tukikaa tukisubiria. Je, wewe umejiandaaje leo kutuletea ile siri ambayo unatamani kutuletea kwa siku ya leo? Karibu.
Kipekee kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa uzima na afya siku ya leo kuweza kuiona na nikiwa nina amani. Kwa hiyo nina amani sana na nimejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha nawaletea siri ambayo niliwaahidi watazamaji wangu nitawaletea. Na ninajua leo hapo watu wengi wananifuatilia leo. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na nina furaha kuwapa siri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa napenda kukuuliza tena, mafanikio yako mpaka kufikia hapo kwenye huduma yako umefikia wapi mpaka leo umeweza kufikia hapa ulipo? Tunaomba utuambie siri ya mafanikio yako.
Kipekee kwanza niseme utumishi wa Mungu ni safari ndefu. Ni safari ndefu sana ambayo watu wengi wengine huwa wanakata tamaa njiani na wengine huwa wanarudi nyuma. Kipekee niseme tu nimepitia changamoto nyingi sana. Nimeanza utumishi nikiwa mdogo. Nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na kupingwa sana. Mpaka hapa nilipofika, ninamshukuru Mungu kwa kweli nimeweza kufika nafasi ambayo nilikuwa sifikiri kama nitafika. Lakini ni nini? Siri ya mafanikio ni kunyenyekea, ni kumtafuta Mungu. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Amen.
Amina. Napenda kukuuliza swali lingine.
Amen.
Mwaka jana tulikuona mtandaoni ukiwa uko kwenye mikutano mikubwa nje ya nchi. Na je, uliwezaje kutambulika nchi za nje mpaka tukakuona upo Kenya unahubiri kwenye mikutano mikubwa ya kimataifa?
Amen. Moja ya maswali ambayo yamekuwa nikiulizwa sana. Watu wengi wananiuliza kwamba inakuwaje umepata mafanikio ukiwa bado kijana mdogo, umeweza kufika wakati unajulikana nje ya nchi. Mimi niseme ni kweli, nimehubiri mikutano ya kimataifa na hususa hata mwaka jana nilikuwa nchini Kenya, nimehubiri mkutano wa kimataifa ambao ulijumlisha nchi kama 4 hivi. Na mimi niseme mafanikio haya kama nilivyozungumza mwanzo ni kushuka, kunyenyekea na kumtafuta Mungu, lakini kunyenyekea kwa waliokutangulia. Hiyo ndio siri. Watu wengi hawaelewi. Siri ya mafanikio ipo kunyenyekea na kushuka zaidi. Na hicho ndo nachosema kimenifanya niwe hapa. Amen.
Amina. Napenda kukuuliza swali lingine la kizushi.
Amen.
Watanzania wengi leo, yani leo tunatamani kujua ile siri. Sasa tunatamani, yani tuna shauku ile kubwa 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 kupita maelezo. Je, tunataka utuambie leo ni siri gani?
Nilijua tu ndugu mwandishi, nilijua utaanza na hilo swali na lazima utalikumbushia pia. Mimi niseme kitu kimoja. Leo ninakwenda kuzungumza ile siri. Na siri yenyewe ni siri kubwa sana. Na wewe mtazamaji unanitazama sasa hivi ambao umekaa kwenye TV yako na ninajua umekaa kwa hamu sana, ninakwenda kuiachilia sio muda mrefu.
Na kuanzia sasa hivi siri itakuwa iko wazi, na watazamaji watakaotufuatilia video inayofuata hapo juu itaambatana na hiyo siri kubwa. Amen.
Amina. Wapenzi watazamaji wa Milangasi TV, leo tuko live na tukae tayari kwa ajili ya kufahamu ile siri. Na mimi natamani sana kuijua kama mtangazaji wenu. Kwa majina yangu naitwa Lydia Charles Muhando, natokea Kwediboma. Karibuni sana tuweze kuifahamu ile siri. Asanteni.
Amen. Barikiwe sana. Karibuni.